Jioni ya leo inawezekana umekaa unajidanganya kwa sababu ya mali yako, unajidanganya kwa sababu ya pesa yako, unajidanganya kwa sababu ya
Eti mke ni mzuri. Unajua mke mzuri ni kwako tu,
kwa mwenzio hata Oh, wewe ukimuona na macho yaliyo sawa sawa, mwenzio anaona macho yake yana indicator.
sio mzuri.
Jioni ya leo sikiliza, mpate Yesu aliye hai, ili maisha haya tutakapoondoka tuyaishi maisha ya uzima wa milele, maana ndiyo tarajio letu. Haleluya! Maisha tuliyo nayo hayana muda mrefu, mama yangu. Maisha tuliyo nayo hayana muda mrefu, kijana. Maisha tuliyo nayo hayana muda mrefu. Wewe ambaye unasikia habari hizi njema jioni ya leo, Yesu anabisha hodi juu ya maisha yako, anasema ni nani aliye tayari? Ni nani aliye tayari? Ni nani aliye tayari? Jioni ya leo Yesu anabisha hodi, anasema niko tayari nimsamehe mama fulani, anasema niko tayari niyasamehe maisha yake, anasema niko tayari niondoe kifo ambacho kilikuwa kimepangwa juu ya maisha yake. Wengine wamepangiwa mwaka huu hawatamaliza. Ngoja nikwambie jioni ya leo, kifo cha mtu aliyeokoka na mtu ambaye ni mwenye dhambi ni vitu viwili tofauti. Jioni ya leo ni heri mpate Yesu ili kifo chako kiwe cha heshima, maana hakuna mtu ambaye ana Yesu akafa kifo cha heshima. Utasikia amekufa gesi akiwa na mke wa mtu, utasikia amekufa gesi akiwa na mume wa mtu. Jioni ya leo Yesu anabisha hodi. Tumetumwa na Yesu kukuambia ya kwamba yapo maisha mengine. Inawezekana unajua duniani ni nyumbani kwenu, inawezekana unajua duniani ni kwa baba yako. Jioni ya leo nikuambie, duniani sio kwetu, makao yetu ni mbinguni. Mbinguni hauwezi kwenda bila kumpata Yesu kwenye maisha yako. Jioni ya leo hauwezi kuingia mbinguni bila kumpata Yesu ili asome maisha yako. Kama unanielewa sema haleluya. Piga makofi yako kwa Yesu aliye hai.
Sema amen. Nakwambia tena, huko Dar es Salaam ndo unakuta watu wanaringa kwamba eti kwa sababu uko mjini. Dar es Salaam ni mjini. Hapa pana mjini gani hapa Dar es Salaam? Unamwacha mtu anapita na begi, unaenda kumuibia kule mbele. Mtu anashuka kwenye gari anaambiwa achia begi, achia begi yangu.
Begi ni yako, lakini unaambiwa achia begi yangu. Sasa mwambie kwamba siachii, uone.